Mtoto mwenye ulemavu wa viungo mkazi wa mtaa wa Mwatulole manispaa ya Geita ametelekezwa na wazazi wake kutokana na hali hiyo alionayo, huku akiwa anaishi mazingira magumu kutokana na hali ngumu ya maisha ya walezi wake wa sasa. Hii ni taarifa ya Edgar Wenduru kutoka Geita.
EATV imefika nyumbani kwa babu na bibi yake na binti huyo ambao waliamua kumchukua na kuanza kumlea baada ya kutelekezwa na wazazi wake wakati akiwa msibani jijini Mwanza. Na hapa Bi Elizabeth James ambaye ni bibi yake na Jennifer anasema ni mwaka wa tatu sasa wakiwa wanahangaika na mtoto huyo.
Huyu mtoto Jennifer nilitelekezwa na mzazi wake nikiwa hapo Mwanza msibani. Nikabidi kwamba huyu mtoto nije naye hapa nikae naye. Nikaa hivyo hivyo hivyo, baadaye akaugua, akawa anaangua kifafa. Akianza kuugua huyu mtoto ananipa shida sana yani. Kwanza pakulala penyewe shida, godoro hana na la chini, kutandika tu mifuko tu. Nia ya kumpeleka shuleni ninayo, lakini sina muda wa kuenda shuleni kumpeleka mtoto shuleni, sababu natafuta kazi kusudi nipate kahela ka kumlisha huyu mtoto. Naomba Watanzania wote wanaonisikia mimi wanisaidie kwa huyu mtoto.
Bwana Filipo Runyirija ambaye ni babu yake na Jennifer anaiomba serikali, wadau pamoja na mashirika kumsaidia mtoto huyo hata bima ya afya, kwani familia hiyo haina uwezo wa kumudu gharama za matibabu ya mtoto huyo.
Kwanza mimi Watanzania wenzangu nilikuwa nawaomba hivi, kwa kumhifadhi huyu pakulala pawe pazuri, hata godoro nafasi sinayo hiyo sasa hivi, kwa sababu chakula kwanza utafute, halafu cha msingi labda bima ya afya. Hapo ndio nilikuwa inatakiwa sana Watanzania wenzangu kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto.
Mmejionea hali halisi, mtoto anapolala anawekewa mifuko tu chini, analala, hana godoro, shuka hamna, na mahitaji yake mengine, chakula, matibabu. Mtoto nafikiri hapo alipo ana miaka hata zaidi ya 5 au 6 hajawahi kanyaga hospitali, kulingana na hali ya maisha ya wazazi wake au walezi wake wanaomlea.
Yoyote atakaye kuja kumwona mtoto huyu, kuja mpaka nyumbani hapa, namba ya simu nitataja hapa 07 44 0 29 0 55.
Serikali pamoja na wadau mbalimbali wanaomba kujitokeza kuweza kutoa msaada kwa mtoto huyu. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Wenduru wa EATV.
Asante Edgar kwa taarifa hiyo, na tunaungana na Edgar Wenduru kutoka pale Geita kuweza kutazama taarifa hii walau kwa undani kidogo. Edgar, habari za Geita? Karibu sana kwenye EATV saa moja.
Asante sana Exauti, kutoka hapo jijini Dar es Salaam na kupata kwa uzuri kabisa.
Tukisikiliza taarifa hii, kwa mujibu wa walezi ambao wamezungumza nao, wanafahamu walipo wazazi wa mtoto huyu?
Ya, kwa mujibu wa walezi wanaomlea huyu mtoto ni kwamba mtoto mwenyewe alitelekezwa na wazazi wake wakati wakiwa msibani pale jijini Mwanza, lakini baada ya hapo wazazi mpaka sasa wametengana, kwa maana ya mama yake inasemekana yupo Shinyanga, lakini baba yake yupo pale jijini Mwanza. Kwa hiyo hakuna mpaka sasa wametengana na hakuna mawasiliano kati yao. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba bibi pamoja na babu wa mtoto huyo ndo wanahangaika naye kwa sasa zaidi ya miaka 3 sasa.
Ukizungumza nao, kuna taratibu ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba wazazi hao wanapatikana kwa sababu ni mtoto wao?
Ya, jitihada ambazo tayari wameshazifanya, walifanya jitihada za kuweza kuzungumza na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali hapa mkoani Geita, wakaweza kumpatia baiskeli na kwa maana ya kitimwendo anachokitumia mpaka hivi sasa. Lakini ukija kuangalia kuna matumizi mengine kama chakula lakini pia godoro kwa maana ya malazi bado ndo changamoto kubwa ambayo anaweza kuipitia. Kwa hiyo jitihada ambazo waliweza kuzifanya kama au wazee ni kuweza kumpatia kitimwendo, lakini bado wanasema maisha yao bado ni magumu na ni ngumu sana kuweza kupata sehemu ambayo ni nzuri ya kuweza kujistiri kwa maana ya malazi.
Mwisho kabisa, wana mpango wa kuwatafuta wazazi hawa labda kupitia serikali?
Ya, Kwa mujibu wa bibi wa mtoto huyo, nilipozungumza naye akasema kwamba ni kweli wanajaribu kuweza kuwapigia simu mara kwa mara, lakini majibu anayopata ni kwamba hali ni ngumu na wao walipo mpaka sasa hivi, na wenyewe mambo hayajakaa sawa, hawawapi ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo ndo maana wakaamua kuweza kuomba hata msaada kwa mashirika pamoja na wadau mbalimbali waweze kuwasaidia.
Jamii inalizungumziaje sakata hili kwa kuzungumza na watu ambao wanamzunguka mtoto huyu?
Ya, jamii kwa baadhi ya majirani ambao tumefanikiwa kuzungumza nao, wanasema kwamba bora waweze kutafuta njia mbadala ya kuweza kumpatia sehemu ya kuweza kumpeleka kama kwenye vituo vya kulelea watoto yatima na watu ambao hawajiwezi, kwa sababu mazingira ya pale nyumbani hayaridhishi kwa kweli, kwa sababu mtoto na hali yake alionayo, ukiachana na ulemavu alionao, lakini bado anasumbuliwa na ugonjwa ambao unamfanya aendelee kudhoofika zaidi. Kwa hiyo wanachokizungumzia zaidi ni kuweza kumtafutia sehemu ambayo itakuwa nzuri kwa ajili ya afya yake na maisha yake.
Edgar, tunakushukuru sana kutokea hapo Geita, eh?
Shukrani sana.
Naam, ni Edgar Rwenduru huyo mwandishi wetu pale Geita kuhusiana na taarifa ya mtoto huyu aliyetelekezwa kwa walezi wake ama bibi ambao wazazi wake wamekimbia na wenyewe pia.